Bana, ile siku kubwa ambayo wanasimba wa Tanzania wengi kwa ujumla walikuwa wanaisubiria kwa hamu leo imewadia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Day. Niko na mashabiki wa timu ya Simba wametokea umbali mrefu sana kuja Dar es Salaam kuja kutazama mchezo huu, lakini si kutazama tu, bali kuja kwa ajili ya kuangalia wachezaji ambao Simba Sports wamewasajili na msimu ujao wamekuja kwa ajili ya kuwatazama hawa wachezaji ambao Simba wamewasajili. Hawa ni mashabiki wa timu ya Simba kutokea Dodoma ndani ya Dar es Salaam, umbali mrefu. Kwanza napiga nao story, inakuwaje?
Safi mjomba, niko poa.
Uko vizuri? Umbali mrefu da Dodoma tu da.
Ya.
Umekuja kuangalia mnyama.
Nimekuja kumwangalia mnyama, kumshabikia mnyama. Na mimi mwenyewe ni mnyama.
Kitu gani? Masiala.
Ya.
Kitu gani ambacho kimekupa mwamko kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam?
Ah, baba vibe baba. Vibe la Simba hamna Tanzania nzima. Simba tunafunika. Yaani wote hawa tunawapiga chini.
Mnafunika kwenye nini? Mnafunika kwenye nini?
Kwenye kila kitu, kwenye uongozi bora, kwenye wachezaji bora, kwenye kila kitu baba.
Sawa, naona mapema sana mmewahi hapa na kuja kuitazama timu ya Simba. Mmetoka umbali mrefu Dodoma. Wewe unakuja kumtazama mchezaji gani?
Mimi yani karibia wote wachezaji wangu pendwa wote, Luis Jose Miquissone, Clatous Chota Chama, Okra, kuna Coman aliyokuja sasa hivi, kuna hawa kina Kip D, Kibu Dennis, ni wote ni wachezaji wote wazuri kwangu mimi.
Sawa, wanasema kwamba safari lazima kuwe na watu ambao wananogesha nogesha safari. Niko na mrembo hapa. Inakuwaje mambo?
Poa.
Unafahamu kwa jina gani wewe?
Mimi naitwa Regina.
Regina.
Eh.
Mnyama.
Mnyama sana kindakindaki.
Lia lia. Mapema sana mmekuja kutazama Simba leo katika siku ya Simba Day. Kwanza wewe unajisikiaje?
Mimi najisikia furaha, amani sababu naipenda Simba sana.
Kitu gani ambacho kinasema yes, nimekuja huku Dar es Salaam kuja kutazama mnyama, nikitoka huko nakwenda kuhadisia watu ambao hawajaja?
Mimi Chama. Chama ndo aliyenileta huku, aliyenibeba huku Chama.
Chama. Yaani ile Chama nyanga nyanga.
Yaani yule Chama mimi.
Mwambie sasa.
Bila kumuona Chama hapa siondoki hapa.
Mwambie Chama na kutazama.
Chama amekuja kukufuata wewe huku babangu, wewe tu.
Du, bana huyu amekuja kumtazama Chama. Dada mwingine tuko naye hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Niko bien.
Dodoma tu da.
Hapana, natokea Mbezi Luis.
Ah, okay.
Yes.
Umekuja kutazama mnyama.
Nimekuja kumtazama mnyama. Yeah.
Siku yenu leo Simba Day unaizungumziaje?
Yaani leo ni vibe kwenda mbele, tunashukuru tuna amani tele. Yes.
Amani?
Tele kama yote.
Bana, leo tumeona kwamba ndo siku yenu ya Simba Day. Lakini nyuma timu ya Yanga ilifanya siku ya Mwananchi. Mpaka sasa hivi kitu gani ambacho unaona tumewazidi?
Kwanza wameingiza watu bure. Alafu kulikuwa na watu 12. Kwa sisi tumewazidi kwa kila kitu. Tiketi sold out ndani ya siku 3. Kwa kila kitu tumewazidi.
Tumewazidi.
Yes. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tuko happy.
Wapi? Na furaha.
Na furaha.
Kwa Dynamo ni timu kubwa unajua.
Hamna lolote chini ya jua, tunamaliza.
Simba hamna kipa mpaka sasa hivi unajua.
Huwezi jua kuna surprise ndani. Yes, kuna surprise kubwa ya kipa.
Wanasema kipa mwenyewe KMC huyu kwa kawaida.
Nakwambiaje kuna surprise ya kipa ndani humu.
Ndani. So baadaye kila mtu akaingia njia yake tukaanza kutafutana.
Hapana, tusubiri kumuona kipa mpya mzuri.
Mwamba huyu hapa, inakuwaje?
Niko live babu. Niko vizuri.
Wanafahamu kwa jina gani wewe?
Kwa majina ya Amos Makala. Ndio, natokea Dodoma mji mkuu. Dodoma mji mkuu.
Dodoma ndani ya Dar es Salaam hapa.
Ndani ya nyumba mzee.
Du.
Unyama mwingi. Unyama ni mwingi leo.
Unajua kutoka Dar kwenda Dodoma kuna umbali mrefu sana. Baadaye msije mkanuniana kwenye basi lenu ili mmekuja nalo.
Sio kweli. Timu yetu iko vizuri, tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri katika Simba Day zote. Huu ni msimu wa kama wa 15. Hii hapa ni mwanzo mwisho. Yani hii hapa ni kiboko yao. Wale wananchi hawakujaza uwanja, sisi tumejaza uwanja kabla ya siku tatu. Kabla ya mechi siku tatu tiketi zimeisha. Kwa hiyo hii hapa ni ya moto. Yaani saa 12 nimeingia kwa Mkapa, nimekuta watu nyomi.
Umezitazama Simba Day nyingi sana. Hii Simba Day ya mwaka huu unaionaje?
Simba Day ya mwaka huu inazizidi zile. Hii iko vizuri kuliko zile. Alafu na usajili wetu uko safi. Tofauti na usajili zilizopita. Hata mwaka jana timu yetu imefanya vizuri. Yaani ukiangalia katika top nini hizi timu ambazo zilikuwepo ligi kuu, Simba ndio timu iliyofanya vizuri, ndio timu iliyofunga magoli mengi. Yaani kuna mechi mbili tu tuliluzi.
Ambayo ni ya Namungo na ile ya Tanga, ilikuwa si ya Tanga, ya Arusha. Zile ndio zilizotufanya tukose ubingwa, lakini Simba wako vizuri na tumefanya usajili kwa umakini. Viongozi wamefanya usajili wa umakini. Hatujatoa zile nyundo zilizokuwa zinaisaidia timu. Tumetoa vile vilaza, tumeingiza nyundo zingine. Kwa hiyo timu yetu iko vile vile.
Sawa, wanasema kwamba Miquissone amekuwa kibonge hivi.
Miquissone ni kibonge lakini yuko vizuri. Huyo Ngoma ndio hatari namba 6 wao. Kibegi pia akaja akafanya mambo akavuruga Mwananchi Day. Kwa hiyo yani tuna furaha ya kutosha, na leo wamesema kwamba watakuwa na mechi ya 200 200 Chamazi. Kiingilio 200 Chamazi ili waharibu, lakini wamegonga mwamba. Nadhani wewe mwenyewe unashuhudia nyomi iliyopo na watu bado wanakuja na uwanja ushafurika kule. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mwaka huu ni moto, unyama ni mwingi mpaka unamwagika.
Unyama?
Ni mwingi mpaka unamwagika. Unyama!
Sawa.
Unyama!
Sawa. Inakuwaje mzee?
Safi kwema kama kawaida.
Uko vizuri?
Kama kawa.
Balaa.
Kikubwa tu tunamshukuru Mungu kwa kutupa pumzi, uhai na muda mpaka saa hizi tuko hapa, tunataka kushuhudia timu yetu ambayo ilifanya maandalizi baada ya msimu kumalizika. Sasa tunataka tukaanze msimu mpya. Tunataka tumuone Robertinho leo na kikosi chake cha kwanza, maana watu wengi sana wanaongea mtaani kwamba Robertinho atafanya nini kikosi kile cha kwanza, wachezaji ni wengi. Nataka tuone akili yake na uwezo wake kupanga kikosi cha kwanza leo.
Robertinho ana mpaka sasa hivi ana first 11.
Ana first 11 kabisa. Nataka tuione kwa mara ya kwanza first 11 ya Simba.
Kwa hiyo Simba mmesajili sana, lakini mbona wanasema usajili wa kawaida hivi?
Usajili ule Afrika nzima hamna. Afrika nzima hamna, ni hapa Tanzania unapatikana hapa Tanzania.
Wachezaji ambao Yanga wamewasajili tumewaona katika siku yao ya Mwananchi hapa na walicheza vizuri. Leo zamu yenu.
Yanga wameleta madensa. Yanga wameleta wachezaji ambao sio hadhi ya kuchezea Tanzania. Ligi ya Tanzania ishapanda sasa hivi, ishakuwa na kiwango kikubwa. Kwa kuna wachezaji wanatakiwa wenye hadhi yao ndio waje wacheze, kama kina Isambo Onana, kama kina Jose. Wewe mwenyewe unamjua Jose. Hakuna mtu asiyemjua Jose hapa.
Sawa, Jose aliyokuwepo sasa hivi na leo ondoka kama ni watu wawili tofauti hivi.
Mtu ni yule yule.
Kilo zimeongezeka, kilo zimeongezeka.
Mtu ni yule yule. Kilo sio kitu. Ukijua unajua tu. Hata ukiamshwa babako utamjua, mamako utamjua. Utajua huyu ni nani, huyu ni nani. Anayejua anajua.
Kwa hiyo tusubirie balaa lake.
Ana balaa zito kubwa na ni la hatari. Wenyewe wanamjua.
Ngapi leo Power Dynamos anakufa hapa?
Anakufa nyingi, si chini ya 6.
Masiala.
Niamini.
Wale washikaji wamekuja kwa ajili ya kazi, nyie mmekuja kwa ajili ya show game leo.
Sisi tumekuja kuwa support wachezaji wetu, viongozi wetu, wajua kwamba nyuma yao kuna watu ambao ndio sisi sasa mashabiki ambao tunaifanya Simba mpaka leo hii imejaza tiketi baada ya siku 3. Na haijawahi kutokea.
Sawa. Kila la heri bwana.
Haina shida mkuu.
Inakuwaje mzee?
Poa, mambo vipi ase?
Uko vizuri?
Niko bomba vibaya.
Mapema sana Lupaso.
Bwana, mapema mno tumefika kutoka Dodoma kuja hapa. Mapema sana tuko hapa.
Wewe unafahamu kwa jina gani?
Na mimi naitwa Charles Peter Gilia.
Sawa. Kitu gani ambacho kimekufanya kuwahi kuja kuangalia tamasha la siku ya Simba Day?
Yaani kilichonifanya niwahi kuja kuiangalia Simba Day. Baba, ule mpira biriani, mpira masapta sapta, mpira kachumbari limerudi babu, mpira biriani limerudi. Hivi kuna Miquissone, kuna Chama. Kama wewe una beti, kama Simba inacheza siku ile, ipe ishinde na 2 plus.
Yeah.
Baba, na leo tusipofikisha goli 2 na kuendelea, njoo nikupe laki, nitafute.
Mnaweza mkafunga goli mbili lakini mkafungwa kwa sababu kwamba hamjasajili golikipa mpaka sasa hivi.
Unasikia? Kipa tunao wanne. Kipa hata kama tukiweka Simba ilivyo sasa hivi, sawa? Ukuta na washambuliaji walivyo, hata kama tukiweka koti ling'ing'inie pale kwenye goli, ushindi lazima upatikane. Angalia mechi ya mwisho na Yeboyebo, tuliweka tu kipa ambaye hajawahi kudaka, lakini Yeboyebo kafa 2. Hao wengine unafikiri wanakuaje? Na makipa tayari tumeshaboresha na wachezaji wengine tumeboresha. Unafikiri kuna mtu atatoka?
Yeah.
Hatoki mtu.
Yebo Yebo ndio timu gani Yebo Yebo?
Yeboyebo si ni wale Yanga wale wanajiita Yanga ambao hawajielewi elewi hao.
Jina jipya hilo. Hilo jina jipya.
Ndio Yeboyebo ndo jina utopolo kwa jina jingine linalofahamika sana. Wanaitwa utopolo kwa jina linalofanyika sana.
Sawa, wape ujumbe mashabiki wa timu ya Simba ambao wamekuja hapa katika siku ya Simba Day.
Bwana, mimi nawaambia kama mshabiki wa Simba yoyote aliyopo kwenye uwanja, Kama ana matatizo ya presha, kama ana matatizo yoyote ya kimwili, leo anapona. Maana leo ni raha tu yani, hatuna presha sasa hivi.